Ilikuwa siku ya kawaida ya kusikizwa kwa kesi katika mahakama ya Kabarnet na watu walijaa nje na ndani, labda wakiwa na hamu ya kutaka kujua hukumu ya kosa la ubakaji. Wanaume hawa wawili walikabiliwa na kosa hilo. Simon Kabugie Chesang anadaiwa kumbaka mwanawe mwenye umri wa miaka 7 kwa muda wa miaka 2 iliyopita, na hakimu wa mahakama hiyo Samson Temu alitoa hukumu hii dhidi ya Kabugie aliyekamatwa tarehe 15 mwezi jana.
And I will pronounce life imprisonment for the said offense.
Hakimu Temu alisema kuwa upande wa mashtaka ulitoa ushahidi wa kutosha kuhusiana na kesi hiyo, na yaarifiwa kuwa mwakilishi mmoja wa kaunti hiyo aliripoti tukio hilo kwa polisi alipoamua kuishi na msichana huyo na kubaini masaibu yaliyomwandama. Ronald Kikechem mwenye umri wa miaka 19 pia alikabiliwa na kosa lilo hilo la ubakaji. Inaripotiwa kuwa alimbaka nyanyake mwezi wa Agosti na mahakama hiyo ya Kabarnet ikaamua kumsukuma gerezani kwa miaka 40.
I will desire that he comes out of prison one day to tell the others the consequences of the said offense.
Wawili hao walipewa siku 14 za kukata rufaa. Visa vya ubakaji vimeripotiwa mara si moja, na wengi wa waathiriwa aghalabu huwa hawapati haki kutokana na ulegevu kwa maafisa wanaostahili kuchukua hatua au familia ya mwathiriwa inayoamua kusuluhisha kesi hizi nje ya mahakama. Lakini kwa waathiriwa katika visa hivi, angalau sheria imefuata mkondo na kuwapa haki. Victor Wetende, Citizen Nipashe.